Moja kwa moja kutoka HQ, nipo na mchambuzi wa kabumbu Mansa Musa, mtaalamu bwana huyu, ndio kumwagia udumbi na uchambuzi yakinifu wa mechi Simba dhidi ya Esperance de Tunis. Simba amechapika kwa kibao cha goli 1-0. Bwana, mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa.
Kwema?
Salama kabisa.
Naam. Nadhani mchezo umeweza kuona Simba anaenda kufungwa goli 1 dhidi ya Esperance de Tunis. Goli kupitia Jack Diarra.
Naam. Kwanza ni mchezo ambao Simba alikuwa anahitaji matokeo kwa namna yoyote ile. Lakini mbaya zaidi Simba ameenda kupoteza mchezo wa muhimu ambao ungemfungulia njia ya kuendelea mbele. Kwa hivyo Simba ili aweze kufikia malengo ya kufika robo finali, ana kazi nzito sana kushinda mechi tatu bila kupepesa macho. Kwa hivyo ni anapata wakati mgumu sana au analazimika kwenda kutumia nguvu kubwa sana kwenda kushinda mechi tatu ambazo hizo mechi au wote wamemfunga. Kwa Simba kwanza ameweka historia ya kufungwa mechi tatu mfululizo katika msimamo wa kundi D ambaye anashika nafasi ya mwisho kabisa akiwa na alama 0. Kwa hivyo ana kazi kubwa sana ya kwenda kuzitafuta alama 9 bila kupoteza mchezo hata mmoja wala kutoa suluhu mchezo hata mmoja. Ambapo mechi hiyo atarudiana na Esperance de Tunis, atarudiana na Stade Malien, atarudiana na Petro Atletico di Rwanda ambao hawa wote tayari wana pointi 4, huyu ana pointi 5 ambao Esperance de Tunis akiwa anaongoza kundi lake. Kwa hiyo Simba shughuli ya kwenda robo finali huenda ikawa ngumu sana kuwahi kutokea katika historia yake.
Simba shughuli ya kwenda robo finali
huenda ikawa ngumu sana kuwahi kutokea katika historia ya maisha yake ya soka.
Bwana.
Naam.
Unahisi Simba kwa usajili aliofanya na jinsi alivyocheza siku hii ya leo anaenda kutoboa kwenda robo finali?
Kutoboa kwa Simba kwenda robo finali ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu tumesema kabisa wapinzani ambao amecheza nao au anakwenda kucheza nao katika raundi ya pili ya mzunguko wa hatua ya makundi. Simba anaenda kukutana na watu ambao wamemfunga wote.
Anaenda kukutana na watu ambao tayari washamfunga.
Wameshamfunga wote. Kwa hivyo Simba ana wakati mgumu sana. Tayari huenda akawa ashasoma mbinu za mpinzani, wameona Simba na udhaifu sehemu gani, kwa huenda wakatumia yale madhaifu aliyomwadhibu mara ya kwanza wakaenda kumwadhibu tena na wakamnyima nafasi ya kuendelea hatua ya robo finali.
Bwana, Esperance pale mtu aliwapatia goli la kwanza ulimuona?
Jack Diarra ni winga hatari sana. Ni winga wa kuchungwa. Angalia dakika ya 8 ya mchezo kama si ya 5 ya mchezo anaenda kufanya shambulizi anapiga shuti moja matata. Ni umakini tu wa golikipa kuokoa Kasila. Kwa tofauti na hivyo huenda tungekuwa tunazungumza mambo mengine, huenda Simba ingekuwa ipasuka goli 2 bila. Kwa hivyo nadhani ni mchezaji hatari sana, ameonyesha utimamu wa mpira katika nyakati ambazo alicheza, japo alifanywa sabu akatoka kipindi cha pili.
Mara kadhaa Simba imekuwa ikilalamikiwa hawaonyeshi kupambania mechi, yani kuipambania nembo ya Simba. Umekiona hicho kitu kikiendelea ama Simba imebadilika?
Kwa namna moja ama nyingine Simba wanakosa utulivu katika eneo la ushambuliaji. Tunaona Simba hawachezi as a team. Simba wanacheza ni kama mtu mmoja mmoja anatafuta matokeo yake binafsi arudi nayo nyumbani. Tunaona Elie Mpanzu Kibisawala na dribble mipira mingi, takriban mipira 8 anapoteza yote miguuni kwa watu. Kiasi kwamba alikuwa na nafasi ya kutoa pasi lakini anashindwa kutoa pasi, anaipeleka mpira kwa mpinzani. Foul zote ambazo akienda akipeleka akidribble mpira kwenda kwa mpinzani hakuna foul anayotengeneza ambao Simba anakuwa awarded. Tafsiri yake anaenda anapoteza mpira kwa mpinzani, anawapa kazi sasa wenzake wakwenda kufanyaje kushambuliwa. Kwa hiyo Simba bado anacheza kama vile ni matokeo au kama vile ni timu ya mtu mmoja mmoja. Simba hachezi kama timu nzima anataka matokeo. Build up ya Simba hatuioni kuanzia chini kwenda juu. Unaona kina Wilson Nangu hawezi kupiga pasi za chini, lazima alazimishwe kubeba mpira juu, njia hazionekani, viungo hawaji kuchukua mpira. Angalia turning ya Yusufu Al Kagoma. Ni yeye ni kiungo lakini turning zote anarudisha mpira chini. Sangapi naenda juu kushambulia. Kwa hiyo unaona kabisa Simba hawana nia ya kwenda kutafuta matokeo. Wanacheza mipira yote wanaanza nyuma. Njia hazifunguki. Angalia wenzao Esperance de Tunis. Akipata mpira anatani, ana face goal la mpinzani, anatafuta njia za kwenda kufunga, lakini Simba hafanyi hivyo.
Unahisi ni udogo wa wachezaji unasababisha yote ama kuna kitu gani kinachosababisha Simba?
Kwanza Simba wanakutana na Esperance de Tunis wakiwa na quality players. Tukiangalia kina Yusufu Kagoma ni wachezaji wazuri, lakini makosa anayofanya ni yale yale kila siku. Sijajua kwamba walimu huwa walioni hili au ni namna ya uchezaji ambao wanakuwa nao. Lakini Yusufu Ali Kagoma si mchezaji ambaye utategemea atafanya turning ili aweze kuupeleka mpira mbele. Yusufu Kagoma hawezi kudribble mpira mbali mrefu, anapiga pasi fupi. Haya, nani anapiga pasi ndefu? Nani anasogea katika eneo la ushambuliaji? Hakuna mchezaji anacheza door to door. Angalia leo mwalimu anaenda kuanza na holding midfield, Nabi Kamara, Yusuf Kagoma, nani anacheza door to door? Hakuna. Kwa sababu kwamba ulikuwa unaona kabisa hata Jonathan Sowah akipata mpira, mipira yote ina drop kwa wapinzani, wanarudisha kucheza kwao. Kwa hivyo ni Simba anacheza katika build up ambayo haieleweki kimsingi.
Bwana Nabi Kamara kama alikuwa anafanya Kuipa timu uhai hivi.
Naam.
Ama hicho kitu mimi sikukiona sawa sawa.
Kweli tukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Nabi Kamara anakosa combination ya mtu anayeweza kuja kumsaidia kucheza mpira vizuri au kutoa timu chini kuipeleka juu, kwa sababu Nabi Kamara turning zote anatani kuliface goli la mpinzani, lakini anampa pasi nani? Nani anasogea? Anajikuta wote wacheza katika eneo la chini la holding. Lakini ingepatikana namba 8 ambao hata Nabi Kamara yeye angeanza kama holding midfielder, tukapata attacking midfielder akawa anachezesha timu pale, timu ingekuwa inafanya vizuri zaidi kuliko kuanza na holding midfielder wawili ukiwa hauna namba 8 pure.
Namba 8 pure Simba hawana.
Na Simba hawana namba 8 pure. Nani utamwanzisha namba 8 Simba pale pure? Aende akaisaidia timu hakuna. Kiasi kwamba mwalimu analazimika kucheza na holding midfielder ambao anao pale chini. Naam.
Bwana, tumeona Jonathan Sowah ameweza kuanza kipindi cha pili akaingia Suleiman Mwalimu. Simba unahisi katika kama ulivyosema katika eneo la ushambuliaji wamekuwa na makosa mengi sana. Unahisi Jonathan Sowah alifeli kipindi cha kwanza?
Kama nilivyosema, Simba inakosa build up. Tunategemea Jonathan Sowah alishwe mipira kutoka kina Elie Mpanzu, alishwe mpira kutoka kwa Kibu Dennis Prosper, alishwe mpira kutoka kwa Morris Abraham, japo leo mwalimu tumeona kama ameanza na double striker. Umeona, lakini Morris Abraham kuna muda alikuwa anacheza kutoka chini. Kiasi kwamba tunaona kabisa kina Elie Mpanzu ana dribble mpira anapoteza, wakati kipindi ambacho Jonathan Sowah anahitaji huduma ya kina Elie Mpanzu ili iweze kupata nini matokeo. Analazimika sasa yeye kwenda kupambania mpira ule wa kuwin, labda atapata mpira aende akafunge. Nafasi hazitengenezwi, hakuna pasi anapelekewa, kiasi kwamba inampa wakati mgumu sana na kuonekana ni striker butu. Lakini ni striker ambaye akipata nafasi anaweza akastop. Tunaona jaribio la kwanza kabisa dakika ya kwanza ya mchezo kama si ya pili, anaenda na goalkeeper anacheza tu vizuri mpira, lakini ingekuwa mengine ingekuwa amepata goli la kuiongozea timu ya Simba.
Mpaka sasa hivi tunaweza kusema Simba safari yao bye bye.
Simba safari yao ni ngumu sana. Yaani safari ni ngumu kiasi kwamba tuseme tu bye bye. Kwa sababu hakuna kwa sababu sawa sana ngamia kupenya katika tundu la sindano.
Kama ngamia kupenda kule.
Ni swala gumu sana. Yaani njia ya Simba ni sawasawa na barabara ya sentimita 3, lazimisha upitishe lori.
Lori.
Itakuwa ni jambo gumu sana. Kwa sababu Simba amekuwa akiahidi kila siku, mechi inayofuata tunakwenda kushinda, mechi inayofuata tunakwenda kushinda, lakini anazidi kupata matokeo kadri siku zinavyozidi kwenda.
Na unahisi michezo ya nyumbani atashindwa?
Mchezo wa nyumbani, angalia Petro Atletico di Luanda wamemfunga Simba hapa nyumbani. Je, unafikiri akienda kule Naili kwa Petro Atletico di Luanda atatoka? Hatakubali Petro Atletico di Luanda kuacha pointi 3 mezani.
Kwa unahisi Simba hata hapa nyumbani atafungwa?
Simba ana uwezekano wa kufungwa na nyumbani.
Anafungwa hata nyumbani.
Endapo asipokuwa makini, kwa sababu tunaona michezo yake.
Tumeona Chama ameingia leo.
Chama Clatous ameingia, tuliona uhai kidogo wa timu umepatikana. Japo pasi zao zilikuwa hazina macho sana, ukiangalia utulivu ulikuwa sio mkubwa sana, kwa sababu tuangalie Tunisia wanaziba zile njia. Hawezi kukuruhusu upige mpira kwenye half space yao. Wide zone pia wanaziba. Esperance wanakuja na press. Walikuwa angalia wanacheza na mastriker wawili, wanakuja wote wanafanya pressing kiasi kwamba ilikuwa wananyima Simba wajue mpira upeleke wapi. Lakini kidogo alivyoingia Clatous Chota Chama, kuna touch alikuwa azigusa soft, anapiga anaenda pale, kidogo iliongezea nguvu Simba Sports Club.
Ligase
Libasse Gueye.
Gwe.
Ameingia fullback ya kulia, winga ya kulia, akienda kuongeza nguvu, lakini tunaona kabisa, nimesema Simba build up yao ni ngumu sana kwa sababu wachezaji wote wa Simba asili yao. Ukimwangalia Kibu Dennis Prosper, Libasse Gueye ni mchezaji anayekaa na mpira muda mrefu. Mtu anakuwa yupo kwenye nafasi lakini mpira haufiki, kiasi kwamba sasa hata maadui au wale team opponent lazima yale magepo atakuwa yameyaziba. Lakini ungekuwa na maamuzi ya haraka Simba ungekuwa na uwezo kulifikia lengo la mpinzani kuweza kupata matokeo. Naam.
Bwana, kwa hiyo Simba leo kilichowafelisha ni mbinu zao binafsi. Unahisi mwalimu anahusika katika hizi lawama?
Mimi na kidogo naweza nikampongeza mwalimu. Kidogo naweza nikampongeza mwalimu kwa sababu tunaona kuna implementation kubwa sana Simba ambayo wamefanya kiasi kwamba wamemzuia nani Esperance Tunis kuwafunga goli nyingi, lakini bado Simba ana kazi kubwa sana kukitengeneza kile kikosi. La sivyo Simba huenda akaendelea kupata matokeo mabaya zaidi kuliko haya aliyopata leo.
Yanga amefungwa, Simba amefungwa.
Naam.
Nani unamwona anaenda robo finali?
Yanga na opportunity kubwa. Kwa sababu Yanga tayari ana pointi 4. Leo JS Kabylie na FAR Rabat umetoa sare ya 0-0. Matokeo mazuri kwa Yanga yanampa option nzuri ya kuja kutafuta hata sare. Yanga hata akipata sare mbili akashinda mchezo mmoja, ana possibility ya kwenda kucheza robo finali. Naam.
Tofauti na Simba Sports.
Tofauti na Simba Sports Club.
Bwana, Simba sasa mpaka sasa hivi una lipi la kuambia?
Simba mimi nataka kuwaambia inabidi waanze kutembea na calculator.
Simba
Kuanza kutembea na calculator kimsingi, kwa sababu tumesema ni kazi ngumu sana kutuaminisha kwamba Simba anaweza kwenda robo finali kwa matokeo aliyopata mechi tatu mfululizo na anafungwa na timu ambazo pia atakiwa arudiane nazo, hawatakubali wafungwe.
Unahisi ndani ya uongozi wa Simba sasa moto utawaka?
Moto utawaka kwa sababu kila mtu atatafutiwa, wasemaga kichaka cha kujificha. Watatafuta, kila mtu atatafutiwa kichaka cha kujificha. Ataambiwa bwana, tunaona Shomari Kapombe goli la fungwa, ataambiwa wewe ndio ulichomesha pale.
Captain yule.
Captain, lakini kila mtu atasakiziwa la kwake analojua yeye.
Bwana, nikushukuru sana mpaka hapo. Hebu kwa kumalizia kabisa hapo, tuachie neno moja mashabiki wa Simba. Kuna wengine wana mioyo migumu. Nilikuwa nikiangalia na baadhi ya mashabiki wanasema bwana Simba anaenda robo finali.
Kwanza naweza nikawatia moyo pia kwa sababu ni mpira ni mchezo wa matokeo. Kuna kipindi timu inaweza kafanya vibaya zaidi mpaka ukatamani kufa. Kuna watu leo hii wanashindwa hata kula kwa sababu ya Simba Sports Club.
Kama jezi ulovaa.
Mimi ni Manchester United anapitia wakati mgumu, lakini kesho ana kibarua na Arsenal. Akitoka kumfunga Manchester City chuma mbili kabisa pale. Kwa hivyo nadhani ni jambo tu la muda. Washabiki wa Simba wanabidi waipe muda timu yao, waendelee kuvumilia, ila wajitahidi kula.
Waombe notes kwa mashabiki wa Man U.
Simba inabidi wajitahidi kula tu ili wasipoteze appetite ya
Ndio nasema waombe notes kwa mashabiki wa Man U.
Man U sasa hivi tunaenda kukwea kileleni muda sio mrefu.
Basi Nikushukuru sana.
Kesho tunamtungua Arsenal. Asante sana.